Pia umesikia kile ambacho kimeandikwa katika gazeti la Zambia Daily Mail ambalo limeandika Simba engage in mind game, Arrows keep in darkness over alive. Dickson Masanja, kwa hiki ambacho kimeandikwa na gazeti la Zambia Daily Mail, hii ina maana gani? Ina maana kwamba tayari Red Arrows wanaihofia Simba kwa sababu wanasema kwamba Simba wanawekeza zaidi kwenye mind game.
Kilichoandikwa kwenye hili gazeti la Zambia Daily Mail, mwandishi wa habari hii ni Robin Kunda ambaye anasema afisa habari wa Red Arrows, huyu jamaa anaitwa Mishek Kalembwe, yeye anasema kwamba Simba mpaka sasa hivi hawajawaambia Red Arrows ni lini hasa watawasili hapa Zambia, na kwa ajili ya wao kuandaa mipango, labda watafikia wapi, watatumia usafiri gani. Simba bado hawajatoa taarifa rasmi kwa Red Arrows, kitu ambacho wao wanaona ni kama mind games. Simba wanakuja kisirisiri ili Red Arrows wasijue mipango yao, watafikia wapi, watafanyia wapi mazoezi. Lakini tayari Simba kama unavyofahamu alishamtanguliza mratibu wao wa masuala ya michezo hasa inaposafiri kwenda nchi za nje, Bwana Abbas Ali ambaye tayari yuko Zambia anashughulikia kila kitu ambacho kitaendelea hapa Zambia. Simba watafanyia wapi mazoezi, watafikia hoteli gani, watatumia usafiri gani. Tayari Abbas Ali yeye anafahamu namna zote ambazo Simba watakuwa wanaishi hapa Zambia.
Falhani Kihamu, sisi tupo nje ya uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo. Heroes Stadium ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa Simba ambao watakuwa hapa ugenini dhidi ya Red Arrows. Lakini Simba kwa taarifa ambazo sisi tunazo, kwa sababu tunawasiliana moja kwa moja na Abbas Ali ambaye yupo hapa pia Zambia, anasema Simba itawasili hapa Zambia majira ya saa 8 kasoro dakika 15. Ina maana kwamba huko itakuwa ni saa 9 kasoro dakika 15, kwa sababu ukitazama Tanzania pamoja na hapa Zambia ni tofauti ya saa 1. Huku tuko nyuma kwa saa 1, wakati Tanzania iko mbele kwa saa 1. Na hata hivi ninavyozungumza huku Zambia ni saa 2, lakini huko kwa hivi sasa tayari ni saa 3 na dakika zake, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa nchini Zambia kuelekea katika mchezo huo wa Simba ambao watakuwa ugenini dhidi ya Red Arrows. Lakini pia kuna taarifa ya mashabiki ambao tayari wameshaanza safari na basi la Simba Sports Club ambao watawasili hapa Zambia kwa ajili ya kuipa sapoti Simba. Lakini pia kikosi cha Simba kinatarajia kufika hapa na zaidi ya watu 50, wachezaji 25 pamoja na viongozi 25, na ukiwaongeza wale wengine wa benchi la ufundi ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kupata matokeo hata wakiwa ugenini na kuwapa nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata ambayo ni makundi ya kombe la shirikisho. Namna ambavyo tumezunguka katika jiji hili la Lusaka, Dickson Masanja, umeona namna ambavyo vyombo vya habari tukitazama kwenye television wanazungumzia Simba kwamba tayari kama wanayo nafasi ya kufuzu moja kwa moja katika makundi.
Watu wengi wanaipa nafasi Simba ya kuendelea kwenye hatua ya makundi kutokana na matokeo ambayo Simba ilipata kule nyumbani. Lakini nimeangalia pia kocha wa zamani wa Red Arrows anaitwa Matthew Phiri, yeye anasema bado mchezo uko 50-50, akiamini kwamba Red Arrows wanaweza wakafanya comeback kufuzu pia kwenda hatua ya makundi, kitu ambacho pia kinanishtusha mimi kwa sababu huyu anazungumza hivi ni kocha wa zamani wa Red Arrows, alishawahi kuifundisha timu hii mwaka 2004, lakini anawafahamu pia vizuri wachezaji wa Red Arrows ambao wanacheza kwa sasa. Lakini pia matokeo yaliyopatikana uwanja wa Mkapa hayakuonyesha zaidi ubora wa timu kwa sababu ya hali ya uwanja ilivyokuwa, lakini naamini pia Simba wanaweza wakajitahidi wakatetea matokeo yao waliyoyapata Dar es Salaam kama wataamua kuwaheshimu Red Arrows wakiwa hapa kwao, kwa sababu watakuwa na support ya mashabiki, lakini pia watakuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo watakuja hapa kupambana kuhakikisha kwamba wanapindua matokeo. Simba kufungwa goli la mapema itaendelea kuwapa nguvu Red Arrows. Kwa hiyo mimi naona mchezo utakuwa bado mgumu kwa Simba, lakini mbinu za mwalimu zinaweza zikawavusha Simba kama wataiheshimu Red Arrows.
Sisi tupo hapa Zambia na tupo katika jiji la Lusaka, na muda huu kama tulivyosema tupo katika uwanja wa Heroes Stadium ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa Red Arrows.